Jambo TV. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa update mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kwenye nyanja za siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na burudani. Sauti ya Raidhan Mohamed ambayo inasikika moja kwa moja kutokea Mwanza, Tanzania. Niko na mwenzangu Novatus Kulunalila, na leo pamoja na mambo mengine, moja ya stori kubwa ambayo inazungumzwa kutokea hapa Mwanza ni kutangazwa kwa John Wegesa Heche ambaye leo ametangaza rasmi kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Tanzania Bara. Ni rasmi sasa, vita inakolea inaendelea kuwa kubwa zaidi, na sasa itakuwa ni kati yake na Ezekia Wenje ambaye ni mwenyekiti wa kanda hii ya Victoria, ambao watachuana kutafuta nafasi ya makamu mwenyekiti bara. Lakini kumbuka vita hiyo inakolezwa zaidi nafasi ya mwenyekiti wa taifa ambayo Freeman Mbowe na Tundu Lissu wanakwenda kuchuana vikali. Jambo zuri la kupendeza na kuvutia zaidi kwenye vita hii ni kwamba ni kama wamejitengenezea ugombea mwenza hivi. Safari ya Freeman Mbowe inakwenda sambamba na Ezekia Wenje, lakini safari ya Tundu Lissu inakwenda sambamba na John Wegesa Heche. Sasa moja ambacho kimenifanya niwe na wewe hapa wakati huu ni kuhusiana na maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huo. Wapo ndani ya Chadema na nje ya Chadema na wadau mbalimbali ambao wanaona kuna haja ya kutia maneno yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kwa maana ya TLS, Boniface Anyisile Kanjunjumele Mwabukusi, kupitia ukurasa wake wa mitandao wa kijamii wa X ameandika maelezo ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kama sehemu ya kumpigia kampeni Tundu Lissu. Nikimnukuu, anaeleza ya kwamba Tundu Lissu anajitofautisha na wanasiasa wengine Tanzania kutokana na sifa na tabia zifuatazo. Moja, msimamo thabiti wa kutetea demokrasia na haki za binadamu. Lissu ni mmoja wa wanasiasa wachache wanaojulikana kwa kupinga waziwazi ukiukwaji wa haki za binadamu, ukandamizaji wa demokrasia na matumizi mabaya ya madaraka. Mbili, ujasiri wa kipekee. Lissu ameonyesha ujasiri mkubwa hata katika mazingira hatarishi. Shambulio la risasi alilokumbana nalo mwaka 2017 halikumzuia kuendelea kupigania haki na demokrasia. Tatu, Mwabukusi anasema Lissu amekuwa mtu mwenye weledi wa sheria. Kumbuka huyu ni wakili mwenzake pia, na ikumbukwe Lissu pia amewahi kuwa rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kwa maana TLS. Sasa Mwabukusi anasema Lissu ni mtu mweledi kwenye masuala ya sheria. Anasema kama mwanasheria aliyebobea anatumia ujuzi wake wa kisheria kufichua ukiukwaji wa sheria, ufisadi na kutetea katiba na utawala wa sheria. Nne, uwezo wa kujenga hoja. Mwabukusi anasema Lissu ni hodari wa kujenga hoja zenye mashiko haswa bungeni na katika mijadala ya kitaifa, akivutia umma wa kujenga uelewa wa masuala nyeti. Tano, Mwabukusi anasema Lissu moja ya sifa yake ni ufuasi wa kimataifa. Katika hilo Mwabukusi anasema kwamba mbali na ushawishi wake wa kitaifa, lakini Tundu Lissu ameungwa mkono na jumuiya ya kimataifa kwa juhudi zake za kusimamia utawala bora na haki za binadamu ndani na hata nje ya mipaka ya taifa letu, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Suala la sita anasema uwazi na uchanganuzi wa masuala ya kitaifa. Mwabukusi anasema Lissu ni mzungumzaji mahiri anayetoa ufafanuzi wa kina kuhusu changamoto za kisiasa, kiuchumi na kijamii zinazoikumba Tanzania, huku akipendekeza suluhisho la maana. Msimamo una uadilifu ni moja ya jambo lingine ambalo ameligusia hapa. Anasema Lissu amekuwa na sauti ya wazi dhidi ya ufisadi na matumizi mabaya ya rasilimali za umma, akitoa changamoto kwa viongozi wanaoonekana kuhusika. Nane ni kushirikiana na wananchi. Katika hilo Mwabukusi anasema Lissu ameonyesha kujitolea kwake kushirikiana moja kwa moja na wananchi, kusikiliza matatizo yao na kuyawasilisha katika ngazi za juu kwa suluhisho zaidi. Anahitimisha kusema kwamba sifa hizi zimefanya Tundu Lissu kuwa sauti ya kipekee na yenye mvuto mkubwa katika siasa za Tanzania na kuwa mbadala sahihi kwa Chadema iwapo kinataka kuwa na mvuto mpya kwa kizazi kipya cha wapiga kura. Nimekuambia wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao ama mtazamo wao kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Huyo ni mwanataaluma wa masuala ya sheria na rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kwa maana ya TLS, Boniface Anyisile Kanyunyumelo Mwabukusi. Lakini nje ya hilo nimekutana pia na chapisho la mdau mwingine, moja kati ya watu mashuhuri kabisa. Huyu ni Askofu Mwamakula. Yeye anasema zikiwa zimebakia siku chache kabla ya wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema hawajapiga kura katika uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa taifa, kama mimi ningekuwa mmoja wa wagombea hai ningefanya yafuatayo. Naye pia anatoa ushauri wake, anasema moja, ningeunda timu rasmi ya kampeni ambayo ingeongozwa na mwenyekiti au team leader wa kampeni hizo ambaye angetangazwa rasmi.
Mbili, timu yangu ya kampeni ingefanya kazi ya kutafsiri sera zangu kwa wanachama wote na wapiga kura pamoja na umma juu ya nini mimi nakusudia kufanya. Tatu, wajumbe wengine wa timu wangekuwa na jukumu la kusambaza yale yaliyochakatwa na timu na sio kila mtu ajifanyie kivyake. Nne, timu ingeweza kuchambua mapungufu ya sera za mshindani wangu katika mizani ya sera zangu ili wapiga kura wapime ubora wangu. Tano, kila siku ningekuwa nakaa na timu yangu ili kuchambua ufanisi na kuona mapungufu kwa ajili ya kuyarekebisha. Sita, mjumbe wa timu ambaye anatoa kauli hasi na ambazo zinaweza kunipunguzia kura zangu, huyo ningemuondoa mara moja katika timu yangu. Saba, endapo mjumbe wa timu ametoa kauli au maneno yanayoweza kupunguza kura na kama hakutumwa na timu, haraka sana yakanushwe na msemaji wa timu au mimi mwenyewe ili kujitenga na kauli hizo. Nane, ningehakikisha naandaa kipeperushi chenye sera zangu ili wapiga kura na wafuasi waweze kujua maono yangu. Tisa, mimi ningehakikisha mara kwa mara ninatoa ujumbe kwa wapiga kura na wanachama kwa ajili ya kuhakikishia kuwa chama kitakuwa salama zaidi mikononi mwangu. 10, anasema ningetoa ahadi ya kuwaambia wapiga kura na wafuasi kuwa hata ambao hawakuniunga mkono baada ya uchaguzi watakuwa salama. Mambo ambayo nisingefanya ni pamoja na, huyu sasa ni Askofu Mwamakula anasema kama angekuwa mgombea, mambo ambayo asingefanya ni pamoja na: moja, kuto kumvumilia memba wa timu anayetoa matusi na kumfedhehesha mshindani wangu badala ya kueleza sera zangu. Mbili, ningeepuka ama mimi mwenyewe ama watu wa timu yangu kufanya press ambayo inaweza kunipunguzia kura. Tatu, katika kila press, manake mkutano wake na wanahabari, ambayo mimi nitafanya au memba wa timu yangu atafanya, lazima tukae na timu ili kujadili maudhui kabla na baada ya press hiyo. Nne, ningeepuka sana kauli au hoja zinazoweza kuleta ukakasi kwa wapiga kura au wafuasi. Tano, ningeepuka sana kupanua mjadala katika kampeni kwa kujadili au kushambulia taasisi ambazo sio sehemu ya uchaguzi huo kama vile waandishi wa habari, vyama vingine vya siasa pamoja na taasisi za kitaaluma. Sita, ningepiga marufuku kampeni za vitisho kwa wapiga kura kuwa wasiponichagua mimi basi watakiona cha mtema kuni ama cha moto nikipita. Lakini sasa mimi si mgombea katika uchaguzi huo, kwa hiyo nabaki kuwa mtazamaji na mtoa maoni ambayo hayana athari yoyote katika huo uchaguzi. Je, nini kimekushangaza? Je, nini ni maoni yako? Askofu Mwamakula yeye kwa upande wake anasema mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Ni Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki. Kama nilivyokuambia, ni sauti ya Jambo TV ambayo inasikika kutokea Mwanza, Tanzania. Mimi ni Raidhan Mohamed, mwenzangu ni Novatus Kulunalila.